Mtazamaji wa Top TV Plus. Natamani leo tuzungumze mawili matatu. Ninaye mgeni ambaye niko naye hapa. Nimeweza kutembelea katika mji wa Shinyanga. Tumefanya semina nzuri sana, tumekutana na watu tofauti tofauti katika huduma yetu ya Spiritword Ministry. Lakini huyu mama ambaye nitakwenda kuzungumza naye leo ana mengi sana ya kuzungumza na wewe ukiwa kama mwanamke mwenzangu, na changamoto nyingi ambazo amezipitia, lakini ametamani kukushirikisha na wewe. Inawezekana labda na wewe kuna changamoto hizo ulipitia, unatamani labda mwisho labda ukafika mahali ukaiona ndoa yako chungu, ukasema labda kutokana na hizi changamoto ambazo ninazipitia, yani ni bora kuliko kukaa na mwanaume, ni heri nikae peke yangu. Lakini kumbe yuko yule ambaye yuko ndani yetu, sio mwingine, ni Kristo peke yake ndo anaweza akaikarabati ndoa yako, eh? Anaweza akakuweka ukawa salama, hata yale mawazo mabovu ambayo ulikuwa nayo ukajikuta kwamba kumbe Kristo anaweza akayamaliza na mambo yakawa sawa. Nimezungumza naye mengi sana, lakini mwisho wa siku nikasema hapana, ili swala ninatamani ukashirikisha na wakina mama wengine ili iwe fundisho kwa mtu mwingine yoyote ambaye ana mawazo tofauti, labda na wewe pia unaweza kuwa ukawa na mawazo tofauti na yeye, lakini kuna kitu fulani ambacho utakipata kwa huyu mama. Mami, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Habari za uzima?
Salama kabisa, habari ya uzima.
Ni njema kabisa. Mimi nimefurahi sana leo kukutana na wewe katika semina yetu ambayo tumeifanya kwa siku mbili hapa mji wa Mwanza, hapa mji wa Shinyanga, na kuna mengi ambayo mtumishi wa Mungu ameyazungumza. Lakini katika alivyozungumza kuna kidole niliona kama ulinyoosha na kuna vitu fulani hivi uliviongea, nikasema hapana, tukifika mwisho wa semina hii nitatamani uje uzungumze na wakina mama wenzio, kwa sababu unajua tena sisi wakina mama ndio mpango mzima. Na ukiona nyumba inaleta shida fulani, ujue mama pia kuna wakati mwingine anakuwa hajasimama vizuri kwenye sehemu yake. Lakini wakati mwingine unakuta kina mama tumesimama vizuri kabisa kwenye sehemu yetu, lakini bado kuna changamoto ambazo wakina baba wanazileta ndani ya nyumba. Nafikiri hilo unalifahamu, na unaweza kumuona kabisa mume wako ameokoka kabisa, Yani yeye ni mtakatifu kuliko watakatifu wote, lakini kumbe ule unakuwa tu ni utu wa nje tu, lakini tukiwa ndani mambo yanakuwa bambam. Sasa mimi nilitamani leo kutokana na kile kitu ambacho linielezea, ninatamani yani ukashirikiana na wakina mama wenzio, alafu naamini kwamba kuna namna moja ama nyingine, kuna mtu mwingine akisikia historia yako na maisha uliyopitia na changamoto ulizopitia, lakini hatimaye leo umekuja kukutana na mzee wa neema katika kukufundisha tu, hajakuwekea mkono, hajakuombea, hajakuambia ufunge, lakini neno peke yake tu ulivyolisikia likaweza kubadilisha maisha yako. Sasa mimi ninatamani uzungumze na watazamaji ambao wanatutazama sasa hivi. Ningependa kujua kwamba labda neema hii uliijuaje, ulisikiaje, na hatimaye neema hii imeweza kuleta mabadiliko gani katika maisha yako kwa ujumla pamoja na ndoa yako.
Amina. Kwanza kabisa ninapenda kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia watu wa Shinyanga kukutana na mzee wa neema pamoja na mama wa neema na timu yao nzima. Kwangu mimi au kwetu sisi tunaona kama ni nafasi ya pekee sana. Kiukweli mimi mambo ya neema, juu ya neema, kwa mara ya kwanza nilianza kusikia kutoka kwa mume wangu. Kuna siku moja tu alikuwa nje ya mji, hakuwa nyumbani, akanipigia simu akaanza kunielezea vitu fulani kuhusiana na mambo ya neema. Mimi nilimcrush, nikamwambia hapana, hamna kitu kama hicho. Kwamba mbinguni imeshakuwaje? Kwamba mimi sina dhambi? Nikamwambia haiwezekani. Akaniambia najua huwezi kunielewa, nikija nitakuelezea na utanielewa. Basi baada ya kurudi kutoka ile safari aliyokuwa amekwenda, nikaanza kuona mabadiliko makubwa. Yaani kwanza kabla ya neema mimi na mume wangu tumeishi maisha mazito, magumu. Maisha ya kutafutiwa suluhisho kila siku. Mume wangu mimi ukimuona ni mpole. Yaani ni mpole kabisa na kila mtu anajua ni mpole. Mimi ni mzungumzaji.
Kwa hiyo hata kama ningepata changamoto fulani ndani ya nyumba nikimwambia mtu atajua mimi ndio chanzo. Umeshaona. So kabla ya neema tumesuluhishwa ugomvi. Yaani ugomvi ulikuwa labda ni mambo ya mavazi. Mume wangu alikuwa amefundishwa kwenye dini aliyokuwepo kwamba mtu akishaolewa akivaa nguo yoyote kwanza lazima yeye akuvuta malinda. Alafu pia lazima aweke kitenge kwa juu, wax nzito. Sasa mimi nilivyokuwa mwembamba alafu nikavaa ile gauni, nikavaa na hiyo wax nyingine tena kwa juu. Yaani nilikuwa nakuwa kituko. Na yale maisha mimi sikuyazoea kwa sababu hakunikuta hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunasumbuana sana kwenye hayo mambo, yani sana sana, familia ilikuwa mbaya. Tunapigana, tunaibishana, tunadhalilishana, tunaenda kusuluhishwa, masuluhisho yani ni ya hayatusaidii. Yani kitu ambacho nashangaa mpaka kesho ni vile mume wangu amebadilika baada ya kusikia neema.
Kitu ambacho unashangaa mpaka kesho ni baada ya mume wako kubadilika baada ya kusikia hii neema. Mume wako mmeoana mna muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa tarehe mwezi wa 8 tarehe 9 tulikamilisha miaka 5.
Na mna watoto wangapi?
Tuna watoto wawili, wa kwanza wa kike anaitwa Abigail, wa pili wa kiume anaitwa Adson.
Okay, katika changamoto hizo ambazo mlikuwa mnazipitia, mchungaji wenu alikuwa anawasaidia vipi?
Kwa kweli mchungaji alikuwa anatusuluhisha, lakini alikuwa anaonywa hasa ni mimi. Mimi ndo nilikuwa natakiwa nimheshimu mume wangu. Yaani yeye alikuwa ananisisitiza kwamba mimi ndo natakiwa niseme, nifuate anachosema mume wangu. Yaani akisema fanya nifanye, akisema usifanye nisifanye. Na kwa kama vile sina nafasi ya kusema kitu. Umeshanielewa? Kwa hiyo tukienda kuonywa pale, mimi ndo nitaonywa, nitaambia nimsikilize mzee. Kwa hiyo inakuwa hivyo, tulikuwa tunapigana sana. Yaani nafikia hatua mume wangu anachukua panga, ananipiga na panga, yani ananipiga na
Mume wako ni Mkuria?
Mume wangu sio Mkuria kabisa, yani ni Mkaskazini, yani sio Mkuria kabisa. Mume wangu mimi ni Mpare. Lakini sasa ndio ikawa kama hivyo, yani shetani ni kama alikuwa ametuingilia pale na hakuna aliyekuwa anajua. Lakini nakuhakikishia, yani nawahakikishia, siku ambayo mume wangu alijua injili ya neema ndio siku ambayo maisha yangu yalibadilika. Unajua, mara ya kwanza nilikuwa najua solution ya mimi kuwa huru ni kuachana na mume wangu, kwa sababu nilikuwa sipo huru. Lakini alivyokuja na injili ya neema juu ya neema, alirudi yule mpenzi wangu wa kabla ya ndoa.
Hii injili unasema alivyoijua injili ya neema aliijulia wapi?
Mume wangu ana rafiki yake. Kwanza tulikuwa tumeshachoka na mafundisho fulani fulani kanisani kwetu. Ile kama umechoka ondoka, mimi sikubembelezi. Kwa tukawa akawa vile ana
Yaani ni nani alikuwa anasema kama umechoka ondoka sikubembelezi?
mkuu wa dini, kiongozi.
Haiwezekani.
Inawezekana. Sasa
Yaani mpaka alifikia hapo ni kwamba alikuwa ameshawachoka na vituko vyenu au ni yeje? Yaani kwa nini alikuwa anafikia hapo kusema kama umeshachoka ondoka?
siwezi kusema ni kwa nini haswa, lakini yani ni kama ile spirit ya uchungaji imeondoka. Imekuja ile roho ya kutawanya, sio ya kukusanya tena. Kiasi kwamba anaweza akaongoza hata na emotion na hisia kwamba umemkwaza, hana ile ya kusema njoo nikukumbatie, njoo nikupe kitu fulani. No, alikuwa na yani hana ule muda wa kutekea na mtu tena. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unasikia hata madhabahuni, au kama umemwambia jambo lako utasikia tu madhabahuni, hata kama hutataja jina, lakini utajua yule ni mimi. Kwa hiyo basi ni kama tulikuwa tunaishi kwenye mazoea. Kwa hiyo mume wangu akawa anatafuta huku na kule, labda kuna sehemu atapata kitu kipya. Kwa mara ya kwanza alikuja na ile clip ya Oscar ambayo alikuwa anafundisha kuhusiana na Roho Mtakatifu. Yaani ikambariki sana. Kwa hiyo kuanzia pale akaanza kutaka kujua hiyo Spirit World Ministry ni nini. Kwa hiyo akaanza kuja, akawa anakuja na mafundisho ya Caesar. Mimi akiweka hatuelewani kwa sababu nilikuwa siwezi kuelewa. Mimi nimezaliwa kwenye ulokole, nimekulia kwenye ulokole, babangu ni mlokole ile pure kindakindaki. Kwa hiyo ikawa vile mimi akawa nasikiliza, mimi nikawa sisikilizi. Kwa alivyotoka kule kijijini alipokuwa ameenda kwa ajili ya kazi, nikaanza kuona mabadiliko. Kwa nilivyohisi anabadilika, yani nilivyohisi kama anabadilika anaanza kurudi kuwa mume, nikawa siamini. Yani nikawa nasema hata pia shetani pia hujibadilisha kuwa kama malaika wa nuru. Kwa hiyo hapa naweza nikawa nachezewa kikundu. Basi Kwa hiyo nikaanza kumtega. Vile vitu ambavyo alikuwa havipendi kabla nikaanza kuvifanya. Kwa mfano kuvaa nguo fupi. Nikawa naamua tu saa nyingine navaa tu kaptula. Yaani akija sioni ile kukasirika kama zamani. Ataniambia tu, Mabi, naona leo umekumbushia mapigo yako. Basi. Na kama nikunielekeza jambo, angenielekeza kwa upendo tena. Asingefoka, asingefanya nini. Nikaanza kumuhisi, nikaanza kusema huyu ndio mume wangu, ameanza kurudi. Yaani katika watu ambao wananufaika na gospel ya neema juu ya neema, wa kwanza ni mimi. Hata kama sio moja kwa moja lakini ni mimi. Madam, can you imagine? Yaani nilikuwa siwezi kupiga story na mume wangu. Akija tutapanga mipango ile ya tumepata pesa, tutajenga, tutanunua hiki, tutafanya kile. Hatuwezi kutaniana, hatuwezi kunini, yani hatuwezi. Hawezi kuniambia umependeza. Alikuwa hawezi kuniambia nakupenda. Lakini siku hizi hata kama najiandaa niende kazini asubuhi, labda atakuwa bado kitandani, mimi nimeshaamka. Kama kawaida nimeshaamka mapema sana, muaga mimi naenda nasema Mabi umependeza. Nasikia kukupenda. Yaani nasikia ni kuapproach upya, yani kama vile yani hujawahi hata kuzaa. Japokuwa na watoto wawili, yani unavuta. Yani vitu ambavyo nilikuwa yani nimeshavipoteza kwa muda mrefu. Kwa hiyo katika watu ambao wananufaika kwa injili ya gospel ya neema juu ya neema ni mimi. Yaani mimi nimepumzika. Ukweli kabisa nimepumzika. Mume wangu ana huruma sasa. Mume wangu alikuwa hana huruma. Yaani nilikuwa nakutana na mtu njiani mpaka anauliza umewezaje kuona na Obadia? Unamjua vizuri. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu. Maisha yangu sasa hivi ni mazuri. Yaani maisha yetu yamebadilika. Sina kesi ya ndoa. Yaani sina kesi tena ya ndoa. Tunaishi maisha ambayo ni kawaida kabisa.
Na hii injili ya neema baada ya mume wako kuifahamu ilimchukua muda gani mpaka kubadilika?
Naweza nikasema haikuchukua muda. Yaani ni kama alikuwa alibadilishwa, yani kama yani alibadilishwa pale pale. Kwa sababu yani alikuwa ni mtu wa kupenda sana kusikiliza maneno. Ngoja nikwambie madam, pale kwangu simu yake imejaa mahubiri hayo. Kwenye TV kawaida ameweka flash, hiyo ni TV ya sebleni. Chumbani ni hivyo hivyo. Kwa hiyo akitoka sebleni, tukimaliza sebleni tunaenda kulala. Whether atasikiliza kwenye TV au kama mtoto ameshalala ataweka earphone atasikiliza kwenye simu. Yaani kwa hiyo alijikuta amependa, yani amemezwa. Unajua, yani amemezwa moja kwa moja. Kwa hiyo kubadilika kwake hakukuchukua muda.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba huo unyanyapaaji ambao alikuwa anakufanyia kabla hajaijua injili ya neema ni kwa sababu ya mafundisho aliyokuwa anafundishwa au ndivyo hivyo, yani mlivyomuoa, alivyokuoa ndio ulimkuta kwamba ana tabia hizo za ajabu?
Unajua kabla ya ndoa kuna watu ile labda mtu unaitwa kwa ajili ya mafundisho fulani fulani. Mimi mume wangu tumekaa naye kwenye chumba sikuwahi kuona kama ni katili. Alikuwa ni mtu wa kunifuata kazini, kurudisha nyumbani, kupiga story, kutoka out hivyo. Lakini baada ya ndoa tu alinipiga, yalibadilika, alinipiga stop kuvaa baadhi ya nguo.
Mambo yakabadilika.
Kuna picha nikikuonyesha kwamba huyu nilikuwa mimi, huwezi kuamini. Yaani baada ya kupata kwanza aliniachisha kazi, akasema acha kazi, kaa nyumbani, ule mtoto, sitaki kula chakula cha usigelo, sitaki kufanya nini. Kwa hiyo ikabidi niobey, nikakaa nyumbani nikatulia. Kwa ile stress ikanifanya nikanenepa sana. Yaani nikanenepa kupita kiasi, nikawa na kilo 74 kutoka 45. Kwa nikawa na kilo 74. Kwa hiyo nimekaa pale kwenye ile hali tumekaa. Kulikuwa hakuna amani, yani hakuna amani. Ananichukua, tukishagombana nyumbani, ananipeleka kwetu. Kuna wakati alishaniandikia talaka. Aliniandikia talaka kabisa, yani talaka. Basi tu Mungu alisaidia ile talaka haikunifikia, lakini alishaniandikia. Na mimi nilikuwa naona ni njia nzuri ya sisi kuishi labda tukiwa huru. Lakini nani ambaye anapenda kuolewa afu aachike? Hakuna. Kwa kila kitu kilikuwa ni maumizo na mateso. Mbaya zaidi mimi kwetu ndio first born. Ndio, kwa hiyo ni kama vile ni mfano. Kwa hiyo ile kitu ilikuwa na disturb mimi, wazazi, mtoto pia tulikuwepo naye. Lakini nakwambia hivi, nina ujasiri wa kusema hili jambo kwamba hii injili ya neema juu ya neema, wanaokubali wakubali, wanaokataa wakatae.
Wakatae.
Watu wamesema kweli mume wangu amekengeuka, ila mimi nasema kama kukengeuka ndo huku, aendelee kukengeuka.
Basi bora akengeuke.
Yaani tena aendelee azidi sana. Maana mimi kwangu mimi ni advantage. Yaani namuhisi Obadia. Yaani naweza nikakania kila mama umependeza.
Unamfeel sasa.
Namfeel, yani namuhisi, yani kiasi kwamba nammiss hata akiondoka.
Mimi hata juzi, yani hata kumwambia mke wangu nakupenda nilikuwa ni shida. Lakini sasa hivi ukweli juzi nikamwambia mke wangu yani nikikuona nakutamani kweli.
Hello.
Yani nasikia ndo nianze kuja upya. Unaona? Si kama unanielewa?
Eh?
Na yani nasikia kabisa ndo nianze sasa, niingie nianze kumtongoza upya. Unaona? Nawaambia kitu ya ukweli kabisa. Mpaka hata yeye mwenyewe namwambia mke wangu siku hizi umenona. Yani nasikia ile, unaona? Sasa hiyo binafsi, hiyo tu binafsi. Nikaniambia hii kitu bwana ina kweli.
Kuna siku moja nilisikia clip moja Pastor Caesar alikuwa anasema kwamba kwani wewe vipi mke wako akiondoka unasema aendelee tu kuwepo huko huko au arudi. Yaani mimi siku hizi hata yani masaa ya kwenda kazini tunapigana simu mara nyingi sana. Yaani kama mimi sikumpigia mama uko wapi? Unakunywa supu umeshakula? Yaani yale mapenzi ya kutafutana tafutana yale, umeshakula unafanya nini? Hivyo.
Ila nimeogopa kidogo, umeniambia kwamba mume wako alikuwa anakupiga sana na mpaka wakati mwingine alikuwa anatumia panga. Lakini nikikuangalia sioni alama yoyote ya panga. Sasa alikuwa anakupigaje kwa hayo mapanga yake?
Mapanga alikuwa ananipiga kiubapa, hakunikata, hakunigecha. Alikuwa ananipiga tu kiubapa. Alikuwa ananipiga haswa. Yaani alikuwa ananipiga haswa, yani huku. Yaani unapendeza mapanga.
Ni wivu tu.
Yaani wivu, lakini pia yani kulikuwa hamna upendo, ilikuwa ni mvurugano daktari, yani ilikuwa ni mvurugano, hakuna amani.
Pendo ulikuwa hamna.
Alafu ukitafuta amani sehemu fulani, mama hakuna, yani huwezi. Ukienda kusuluhisha wewe ndio mkorofi, wewe ndio mwathirika, wewe ndio mkorofi, na wewe unapata ile personal conflict kwamba kwa mimi ndio kila kitu ndo nasababisha, ndio vipi? Lakini mimi nakwambia hata kama ukiongea leo na mume wangu, atakwambia mimi ni the best wife ever. Na yeye kwangu ni mume mzuri sijawahi kuona kabisa. Kwa kweli mara ya kwanza nilijuta kuolewa na Obadia, lakini kwa sasa hivi yani namshukuru Mungu kwamba nimeolewa na Obadia. Jana nilikuwa naongea na mtu fulani akaniambia Ana, wewe ni mtumishi. Ili ufike mahali fulani lazima upite mahali fulani. Kwa hiyo utamuencourage vipi mtu ambaye amepitia changamoto kwenye ndoa? Na huwezi kujua ilikuwa ni daraja la nyinyi kupita hapo ili muende mahali fulani. Kwa hiyo mimi naweza nikakubaliana na yule mtu kwamba ni kweli kabisa. Ila yote kwa yote, yani neema juu ya neema ni kila kitu.
Asante, umesikia neema juu ya neema ni kila kitu. Lakini Mama Obadia, wakati tumekaa mimi na wewe wawili, kuna historia fulani hivi ulinipa kutokana na ujauzito wa mtoto wako wa mwisho. Kuna changamoto fulani hivi uliipitia kali sana, lakini unasema pia baada ya kuisikia neema kila kitu kiliondoka. Yaani natamani mtazamaji anayekutazama sasa hii apate kujua, kwa sababu unajua ushuhuda unaponya, shuhuda inajenga, shuhuda inaponya, shuhuda inabadilisha, shuhuda inamweka mtu anakuwa huru. Sawa, yamkini kuna mwingine naye anapitia kwenye changamoto zako, ameshakata tamaa na nini, lakini endapo ataisikia shuhuda hii ambayo kwangu mimi nimeniogopesha kidogo, lakini ninatamani na mtazamaji naye aisikie.
Sawa. Kweli kwenye ujauzito wangu wa mtoto wa pili huyu wa kiume Addison, nilipitia changamoto nzito. Nilipata severe eclampsia. Kwanza nilianza na pre-eclampsia. Kwa hiyo kitaalamu wakasema wakanifanyia induction of labor, wakanianzishia uchungu. Nikajifungua sasa kawaida. Baada ya kujifungua nikapata sasa ile severe eclampsia. Severe eclampsia ni kifafa cha mimba. Sasa kimekuwa severe. Nilipata shida, nikapata total paralysis. Yaani mdomo ukapinda, mikono, miguu, nikawa nimeparalyze. Kwa ni kutembea kwenye wheelchair, yani
Wakati huo ameshajifungua sasa.
baada ya kujifungua sasa. Yaani baada ya kujifungua hali ndio ikazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo nikatolewa kutoka hospitali ya mkoa wa Shinyanga kupelekwa Bugando Medical Center Mwanza kwa ajili ya vipimo zaidi. Kwanza hapo kwenye hiyo kuumwa hiyo bado mume wangu bado alikuwa na wenge, yani bado alikuwa hajatulia. Yaani alikuwa na wenge la ajabu. Kwanza alikuwa ameshasema mimi siamini kama Mungu yupo, lakini pia nilikuwa simuhisi. Yaani nikimuona namuona ni mtu ambaye anapenda mimi nife. Yaani nilikuwa simuhisi, yaani nilikuwa sioni kama tuko pamoja.
Wakati huo ameokoka, anasali vizuri tu,
Na anaimba kwaya na akianza kulia pale utajua huyu ndo malaika ameshuka. Yaani nakwambia ukweli, alikuwa ni shughuli najua mimi.
ila ndani ni shughuli.
Kwa hiyo nikawa nimepata ile shida, tumeenda Bugando. Umeshaelewa. Nikakaa ICU siku 6 nafikiri, nikakaa ICU, lakini Mungu ni mwaminifu, nikapona. Mimi pamoja na mtoto. Mtoto wangu alizaliwa ni ana wiki 36 nafikiri kama sio 5. Kwa hiyo mimi na mtoto tukawa tumepona, tumerudi nyumbani. Baada ya hilo sekeseke sasa ndo alipata nini? Alienda kijijini akaanza kusikiliza hayo maneno ya neema juu ya neema. Kwa hiyo mimi nilikuwa siyapendi wala nilikuwa siyataki.
Ila kwa sababu anayaweka utasikia tu. Kwa hiyo nikawa nasikia ile pastor anasema wewe sema mimi ni mwana wa Mungu. Mimi siumwi, mimi ni mzima. Kwa sababu uzima ni haki yangu.
Uzima ni haki yangu.
Kwa sababu ilikuwa imefikia wakati daktari siwezi kukaa peke yangu. Nikikaa peke yangu nilikuwa nimeshaogopa kifo. Unajua ni kama nilikufa afu nikarudishwa. Kwa hiyo nikikaa peke yangu, yani naona nakufa sasa hivi. Nilikuwa siwezi, nilikaa peke yangu natetemeka mpaka, yani natetemeka mpaka unasikia ile yani umetosha. Ile kitu ikanimeza. Yani psychologically, physically, yani spiritually ikanimeza. Kwa hiyo nilipokuwa nasikia vile, nikaanza kusema yale maneno. Yani nikaanza kusema mimi ni mwana wa Mungu, uzima ni haki yangu, sitakufa nitaishi. Yani kutokana na ile maongozo ya Dr. Caesar, Pastor Caesar. Lakini nilikuwa nasema, lakini nilikuwa simkubali, lakini nilikuwa nasema mambo bwana yana ukweli, kwa sababu wanasema kuna clip moja anasema kwamba kila kitu kiko, yani kiko mikononi mwako, ni wewe tu kusema. Tatizo
Uweza na mamlaka upo kwenye kinywa chako.
yes, hiyo hiyo. Kwa hiyo nikawa nasema ile kitu. Yaani nilitoka pale. Unajua nilitoka pale kwenye ile kutetemeka nikibaki peke yangu. Kwa hiyo nikawa nikibaki peke yangu, natafuta company ya company yangu inakuwa kusema yale maneno kwamba mimi ni mzima, mimi ni mbarikiwa, mimi siwezi kufa, siwezi, nitaishi, nitafanya nini. Kwa kweli nilitoka pale kulingana na mafundisho ya neema juu ya neema kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Caesar. Nilitoka pale kwenye ile wimbo la mauti na sasa hivi niko hapa. Yaani mimi kuwa hapa ni kwa ajili ya neema tu ya Mungu. Nilikuwa siwezi, ni lose confidence, ni lose kila kitu. Yaani nilikuwa siwezi kukaa peke yangu, nilikuwa siwezi. Yaani nikihisi tu niko peke yangu, hata kama niko na mtu lakini nikahisi kichwani kwangu niko peke yangu, lazima hata wa pembeni yangu atajua natetemeka hivi. Yaani physically unaniona kwamba huyu mtu anaogopa kitu. Kwa hiyo ile mimi ni mbarikiwa, mimi siumwi, mimi yani ni mtoto wa Mungu, mimi ni Kristo. Yani ikanitoa pale nilipokuwa. Nikarudi huko kwenye hali yangu ya kawaida. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia siogopi kifo. Kwa sababu mimi sitakaa nife. Sitakufa.
Shuhuda yako inatisha. Pole sana Mama Obadia. Lakini pia namshukuru Mungu, wewe ulitoka kwa muda, lakini mume wako aliongea, nimependa na amekiri kwamba ni kweli amekunyanyasa sana mke wake. Mimi napenda, unajua mwanaume kama anafika mahali anagundua kwamba nini amefanya na ameona kwamba alichokufanyia hakikuwa sawa. Na ni wanaume wengi wako hivi, yani ukimuona nje ana ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu tu ambaye anararua sana. Kutokana na shuhuda yako kwa kweli mimi imeniumiza, lakini namshukuru Mungu kupitia semina hii ambayo tumeifanya hapa Shinyanga imeponya ndoa yako, na sio yako tu, kuna wengi pia walikuwa na changamoto zao, lakini kupitia tu haya maneno ya neema ambayo tumeyahubiri ndani ya hizi siku mbili imefufua kwa upya ndoa za watu. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana pia umeweza kushiriki na mtazamaji ukamweleza changamoto ambazo umezipitia, na naamini kwamba kama kuna wengine ambao wanapitia kwenye mateso kama hayo, ndugu yangu, dini wakati mwingine haiwezi kukufikisha mahali. Yaani mtu asikudanganye. Wewe hebu geuka. Hebu sikiliza tu haya maneno, kwa sababu neno peke yake ni uzima. Ni kweli utawekewa mikono sana, utaombewa sana, utafunga sana, matokeo yake utaishia kwenye vidonda vya tumbo, lakini bado ile kweli ya Mungu unakuwa bado hujaifahamu, kwa sababu utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru kweli kweli. Kwa kweli wachungaji, jamani, wakati mwingine tuwapege nafasi wakina mama kwenye huduma zetu ambazo tunazifanya. Mimi mwenyewe pia ni mama mchungaji, lakini mume wangu mzee wa neema kwa kweli ananipa first priority kwa kuongea na wakina mama. Wakina mama kweli wana changamoto nyingi sana, lakini tufike mahali pia wachungaji tuache kuwakanyagia chini wake zetu, kwa sababu mimi ninaamini kwamba huduma inabebwa na mwanamke. Mwanamke ukimweka nyuma, hata huduma yako itakuwa nyuma, kwa sababu wakina mama wengi ndio wanakuwa na changamoto. Sasa unategemea kwamba pasta kama pasta, ha? Badala ya kurekebisha ndoa, yani wewe ndio unazidi kukandamiza. Tazama huyu mama alivyopata mateso kwa muda mrefu mpaka alifika mahali akasema ndoa tena hataki. Alihisi kwamba angeachana na ile ndoa ndio maisha yake yangekuwa mazuri, lakini akatokea tu Mungu kamleta mzee wa neema. Tumekuja tumezungumza semina kwa siku mbili tu, imeponya ndoa ya huyu mama. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wachungaji, Hebu tuangalie ni namna gani, vipi tunaweza kufundisha hizi kondoo, kwa sababu tumewekwa kwa ajili ya kujenga na sio kubomoa, si ndio? Labda neno lako la mwisho unaweza kumwambia nini mwanamke mwenzio ambaye anakusikiliza hapa, labda na baba, labda naye ambaye anampitisha mke wake kwenye changamoto kama ulizozipitia wewe mpaka ukafika mahali ukuona tena raha ya ndoa, ukuona tena faida ya ndoa, ukaona labda ukiamua ukiachana na ndoa ukaishi mwenyewe ndio maisha yatakuwa mazuri. Lakini sisi tunatakiwa tuwe mfano wa kuigwa, eh? Sio mtu anaingia huku anaamini kwamba nimeingia sasa kwenye wokovu, mambo yangu yatakuwa shwari, yatakuwa safi, lakini tunakuta kwamba wachungaji sasa ndo wanafika mahali badala ya kurekebisha zile ndoa ndio inakuwa mbaya zaidi. Wewe kama wewe, kutokana na hii changamoto uliyopitia, una nini la kumwambia mama na baba?
Yaani kitu ambacho naweza nikamshauri mama au baba, ukipata nafasi ya kusikiliza injili ya neema juu ya neema, isikilize, itakuweka huru kuanzia nyumbani, kwenye jamii, kazini, kanisani, itakuweka huru. Yaani hiyo ndo the best solution. Hiyo ni the best solution.
Asante sana, umemsikia sana vizuri sana Mama Obedi ameongea kwa kirefu sana kuhusiana na maisha ambayo ameishi na mume wake, lakini hatimaye mwisho wa siku ndoa yake ikageuka, imekuja kuwa ya amani, imekuwa ya furaha, imekuwa ya yani ni kama vile yani ndoa ndio imeanza upya, kwa sababu nimeweza kuzungumza na mume wake, ameniambia yani hakuwahi kumtamkia mke wake na kupenda kwa miaka isiyopungua kama 5 6 kama sikosei. Lakini baada ya kujifunza injili hii ya neema, yani sasa hivi anasema anamtamani mke wake, yani kila akikaa, yani anamuonea wivu na anamtamkia umependeza. Lakini alikuwa amwambii mke wake umependeza. Alikuwa anafika mahali anaenda naye kwenye sherehe, lakini sio kwamba anapenda, yani anakwenda naye mradi na yeye aonekane ameenda na mwanamke. Lakini akiwa kule anakutana labda na wake za marafiki zake, wale ndio wataambia kwa kweli shemeji umependeza. Alafu mke wake amekaa naye hapo amwambie hebu niambie unajisikiaje. Akina baba, tufike mahali tubadilike, tuwe mfano wa kuigwa. Tusiwe tu kwamba tunaonekana tu. Na unamsikia amesema mume wake ni mwimbaji mzuri kabisa wa kwaya. Mimi wanasemaga kwamba unaweza ukamtesa mwanamke wako ukamfanyia unavyojua, ukamkanyagia chini, lakini fainali huaga uzeeni. Tusifanye hivyo ndugu zangu, tubadilike na tuwe mfano wa kuigwa. Nashukuru sana kwa shuhuda yako, na naamini kwamba shuhuda yako hii imeponya, imejenga na imefungua watu wengi. Asante sana.